Nikwambie, tuna kazi kubwa mbele yetu. Umesikia? Na leo tuna kikao. Unasikia? Leo tuna kikao na wale wasaidizi wako wataoleta shida. Chinja, tupilia mbali. Kata kata, tupa baharini. Umesikia? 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 Sawa? Tupilia mbali. Na wewe niangalie kwa makini. Usicheze na kazi hii. Usicheze na kazi hii. Na leo tutazungumzia wale wanaume. Umesikia? Damu yao nahitaji sana kwangu. Usisahau kuzungukia kwenye mabaa. Ndio wanaume wengi wapo. Umesikia? Nilishakwambia haijalishi mwanaume wa mtu wala nani, nataka damu ya mwanaume. Na yule mchungaji anajipendekeza kwenye anga zangu. Umesikia? Sasa nitakutuma uende ukateketeze familia yake na watoto wake. Umesikia? Sema ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Na ndoa yake isambaratike. Anzlat, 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 Anzlat. Anzlat, umenikera, umechelewa. Ulikuwa wapi? Eh? Unakiuka? Eh? Nitie wenzako haraka sana. Ita! Anzlat! Hamia huko nilipo. Nipe kitambaa changu. Rusha vizuri. Haya, kaa chini. Anzlat.
Nilikwambia leo kuna kikao, si ndio? Nilikwambia leo kuna kikao, maana kuna kanisa linanichengua mie. Umesikia? Nilitaka niwe mzee wa kanisa, wewe ninyima cheo. Kwa hiyo mimi nataka damu. Wanajifanya wanaomba, wanaomba kitu gani? Umesikia? Kikao ndio hichi. Sasa naanza kugawa kazi, na atakaye kiuka kwa hicho cheo, fyekelea mbali, chinjilia mbali, chinjilia mbali, kunywa damu, anenepa. Wewe naomba uniangalie, naomba wewe uwe kwenye mabaa. Nataka damu ya wanaume ambao wako kwenye baa. Sema ndio mkuu. Nimesema hivi, wewe ndio utakuwa kwenye upande wa baa. Zunguka zunguka kwenye baa. Nataka damu za wanaume, haijalishi ni mme wa mtu. Nataka damu, damu, damu. Kaa chini. Haya, umeshakubali? Naanza mwingine. Wewe toa macho niangalie. Wewe na kutuma makanisani, naomba ukajiunge kwaya kwanza, ndio nikamatie watu vizuri pale.
Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu, ya kweli hiyo.
Ndiyo mkuu.
Kajiunge kwaya, haijalishi unaimba sauti ya kwanza wala ya pili. Nataka damu. Kaa chini.
Sawa mkuu.
Haya, wewe inua macho. Kama nilivyomwambia huyu, kazi ya kwenye baa na wewe ndio ukaifanya hiyo hiyo, umesikia? Usikiuke. Leo ni siku ya kugawa majukumu kama nilivyokuambia. Nikasema leo kuna kikao. Sasa nateua mtu wa njia panda wa kusababisha ajali. Wewe unaniangalia hapa mbele. Simama. Naomba unisikilize kwa makini. Umesikia?
Ndiyo mkuu.
Wewe na kutuma njia panda kusababisha ajali. Taka damu. Nataka damu. Ukikiuka fyekelea mbali. Haya, naendelea kugawa majukumu. Wewe naomba utembelee kwenye vikundi vikundi vya kina mama. Nataka damu na uchonganishi. Chonganisha watu huko umane meno, nataka damu. Wachinjane, wapigane chupa, wapigane visu, nataka damu. Na usisahau kwenda mahospitalini, damu ya mtoto mchanga. Simama juu. Una damu mbaya. Mpaka nikwambie usimame.
Sawa mkuu.
Simama unyoke. Unanisikiliza kwa makini? Narudia kwa mara nyingine. Nataka uende mahospitalini uniletee damu ya watoto wachanga, halafu na uchonganishi kwenye vikundi vikundi vya kina mama wale wa Mbeya Mbeya kule. Nataka damu. Wakiuana, wakichinjana, wakifanyaje, lakini mimi nataka damu. Usikiuke.
Sawa mkuu.
Usikiuke.
Sawa mkuu.
Kaa chini.
Wewe ndio boss. Usifanye mzaa kwenye kazi hii. Umesikia? Nilikwambia nini? Nikakwambia katika kikundi nilichokipa kazi, yoyote akikiuka, kata, piga panga, katilia mbali, taalamu. Umesikia?
Ndio mkuu.
Ha? Umesikia?
Ndio mkuu.
Wewe umepewa na nani? Chukua kama Liz! Liz! Nimekutuma Sumbawanga ukanifuatie dawa. Nimekutuma Sumbawanga unitafutie mfupa wa binadamu uliyekauka, binadamu aliyekufa. Lete hapa ni usage sage uwe unga, niwamalize watu wajinga wajinga. Liz, lete dawa.